Ya Shirika la Afya Ulimwenguni kutangaza ugonjwa wa homa ya nyani maarufu kama M-POX kama ugonjwa wa dharura duniani, maafisa wa afya wako mbioni kuhakikisha wanadhibiti ugonjwa huo nchini. Lakini ugonjwa wa M-POX au homa ya nyani ni nini? Ni ugonjwa wa kuambukizwa unaosababishwa na virusi vya monkeypox na dalili zake ni kama mwasho mwenye maumivu, kuvimba kwa tezi za limfu, maumivu ya kichwa na homa. Kwa mara nyingi watu wengi hupona kabisa, ingawaje wengine hupata ugumu mkubwa. Mtu yeyote anaweza kupata ugonjwa wa M-POX na unaweza kuenezwa kupitia njia mbalimbali kama vile kwa watu walioambukizwa kupita kugusa, kupiga chafya, kuhusiana au kufanya mapenzi. Kupitia wanyama unaweza kuenezwa wakati wa uwindaji, kuchinja au kula nyama za wanyama hao. Ugonjwa huu pia unaweza kuenezwa kupitia vitanda vilivyochafuliwa, mavazi au sindano, na kwa walio wajawazito wanaweza kupitisha virusi hivi kwa mtoto aliye tumboni. Tangu mwaka wa 2023, aina mpya yenye hatari zaidi ya virusi vya M-POX imekuwa ikienea katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wanasayansi wanasema aina hii mpya inaenea kwa kasi sana na kufanya watu kuumwa sana na kuongeza idadi ya vifo. Ushauri unaotolewa ni kutokaribia mtu yeyote aliye na virusi vya M-POX na kuosha mikono yako kwa kutumia sabuni na maji safi. Walioathirika wakishauriwa kukaa nyumbani hadi vidonda vyote vitakapopona na ngozi mpya kujitokeza. Kufunika vidonda hivyo na kujifunika uso unapokuwa karibu na wengine ili kuepuka kugusana. Kufikia sasa hakuna tiba kamili ya M-POX, lakini chanjo zinapatikana ili kujaribu kupunguza mlipuko na maambukizi katika maeneo yaliyoathirika na yaliyo katika hatari ya kuathirika. Serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Afya sasa imetoa taarifa kuwa taifa la Kenya halijaathirika pakubwa na kuwa chanjo dhidi ya M-POX itapatikana kabla ya mwaka huu kukamilika.
Had suspected cases as has been informed, and the test has been done, so we're waiting for the turnaround time to confirm. But for so far we only have that one case that has recovered.
Remember, the platform used for testing M-POX is the same platform that was used for COVID-19. It's called PCR, polymerase chain reaction. For now, we have dedicated 4 laboratories to be able to do this testing, but we have redundant capacity of more than 100 laboratories if there's need to be able to call for additional laboratory support.
Na japo serikali imewatoa hofu Wakenya kuhusu maambukizi ya ugonjwa huo, wakazi haswa wanaoishi mipaka hapa nchini wameonyesha hofu ya kuambukizwa ugonjwa huu.
Ningeomba sana serikali tusaidie, kwa sababu kulingana na hizi kazi tunazofanya, lazima ushike msalimia hata kwenye mkono nini juu, siwezi jua ugonjwa unaambukiza mtu kiaje. Unaona, sasa ningeomba tu serikali tusaidie, ituoneshe njia ya kujikinga na ugonjwa.
Idara mbalimbali kwa ajili ya kuangalia hili tatizo kwamba litakapokuwa limeingia, huu ni mpaka ambao una mchanganyiko wa watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo uweze kuangalia, uweke mbinu ambazo zitakazosababisha kwamba in case huo mlipuko utatokea, tujue jinsi ambavyo tunaweza tukalinda wananchi wetu wasiweze kuathirika na hilo janga.
Immaculate Karimi, Undugu TV.